Kwa majina naitwa Elia Spanala Mwampamba, ndiye diwani wa kata ya Itawa. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Oran Manase Njeza kwa pesa nyingi alizotupatia kata ya Itawa. Tumepatiwa milioni 415 na madaraja mawili yamekamilika. Daraja la kwanza linaitwa daraja la Lembe Iwowo, daraja la pili linaitwa Iwowo Pashungu. Tulikuwa tunapata adha kubwa sana hususan kusafirisha mazao yetu. Kimsingi kata ya Itawa ni wakulima wa mazao mbalimbali ya chakula ikiwemo na zao kuu la biashara la pareto. Tulikuwa tunapata shida kubwa sana kuvusha hiyo mizigo, lakini baada ya kupata hayo madaraja kwa sasa tunasafirisha kwa raha sana, hatuna adha tena hiyo. Na huko nyuma tulikuwa hatujawahi kuwa na mabasi. Kwa sasa baada ya madaraja hayo kukamilika, mabasi yanalala kwenye kata yetu ya Itawa, tunasafiri kwa raha. Nishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano. Lakini pamoja na kushukuru hayo madaraja, tumelimiwa kilomita 7 za barabara tangia kuumbwa au tangia tupate uhuru tulikuwa hatujailimiwa barabara. Kwa sasa barabara zinapitika vizuri, japo kuna changamoto tu ndogo ndogo, lakini tunashukuru kwa hilo. Na baada ya shukrani zangu hizo za miundombinu ya barabara, nipende kushukuru sana huyu rais wa mfano, rais ambaye ni jemedali wa mfano, ametuletea pesa nyingi sana akishirikiana na mbunge wetu Oran Manase Njeza, ametupatia milioni 874. Tumejengewa tengi la maji hili hapa nilipo mahali hapa Sakukwa, kijiji cha Pashungu, ambalo litakuwa na ujazo wa lita 200,000. Ukiangalia kata yangu ina watu 11,000 kuelekea 12,000. Kwa hiyo haya maji yatakapoanza kutumika nadhani yatatuwezesha sana sana, maanake maji ni mengi, ni mengi, tutatumia kwa raha sana sana. Nimshukuru sana rais wangu, nimshukuru sana sana mbunge wangu. Hakika Itawa wametupatia pesa nyingi sana, na nimuombee kwa Mungu mbunge wangu pamoja na rais wangu, Mungu aendelee kuwatunza, Mungu aendelee kuwalinda. Na niseme kata ya Itawa tuna deni kubwa sana kwa hawa viongozi wetu, mbunge pamoja na rais. Naamini wazi 2025 tunaenda kulilipa hili deni. Kwa sasa
Mimi naitwa Edina Paulo Mwanijembe, diwani viti maalum kutokea kata Itawa, tarafa ya Isangati. Tumetembelea madaraja mawili ya kata ya Itawa. Daraja moja ni daraja la Kwalembe ambalo daraja linaloelekea kwenye kata na daraja la muunganisho wa kijiji cha Pashungu na Iwowo na Shigamba pia. Tunashukuru kwa madaraja haya yaliyojengwa. Tumepata usafiri, tumeanza tunasafiri vizuri kwa sababu tulikuwa tunasafiri kwa shida. Usafiri ulikuwa hamna kupitia madaraja haya. Tulikuwa tunaenda Jojo kwa sababu tulikuwa tunashindwa usafiri, madaraja yalikuwa hamna. Lakini baada ya kujengwa haya madaraja, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza kwa kazi kubwa ambayo ameipigania kata hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani Elia Mwampamba kufanya kazi kubwa kama hii. Kwa hiyo kupitia haya madaraja mawili tumepata usafiri mzuri, tunasafiri vizuri. Hata mimi mwenyewe hapa tumeanza kusafiri vizuri kabisa kwenda mjini. Wananchi wameanza kusafirisha mazao yao vizuri. Mpaka sasa ninavyoongea kuna basi pia ambalo limekuja linalala Pashungu kutupeleka mjini, tunasafiri vizuri. Kwa hiyo wananchi wako vizuri, wanasafiri kwa usalama na kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo nashukuru. Kwa sasa hivi ninavyoongea niko hapa kwenye kitongoji cha Sakukwa kwenye tenki la maji ili ambalo mnaliona nyuma yangu ni tenki kubwa ambalo linaweza kuhudumia wananchi wengi wa kata zote za jirani. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa huduma hii ambayo inaendelea, tunaendelea kunufaika kama wananchi wa kata ya Itawa. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza.
Majina naitwa Yela M Mwaweza, ni mkazi wa kitongoji cha Sakukwa. Pia
Tunaona miradi ambayo ikiendelea iliyotekelezwa, lakini mengine inaendelea katika hali ya utekelezaji katika kata hii. Wewe kama mwananchi wa kawaida una jambo gani ambalo unaweza kuzungumzia kupitia miradi yote iliyotekelezwa na mengine ambayo bado inaendelea kutekelezwa?
kwanza kabisa ninamshukuru Mheshimiwa Rais, alafu pia namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, vile vile namshukuru diwani wetu wa kata hii Elia Mwampampa kwa kazi wanaoifanya. Mimi kama mwananchi wa kata hii ya Itawa tulikuwa na adha kubwa sana. Ninashukuru kwa ujio wao, kwanza kabisa kututekelezea mradi wa madaraja haya mawili. Ilikuwa ni vigumu sana katika kuunganisha wananchi kutoka kijiji kwenda makao makuu ya kata. Ninashukuru kwa juhudi zao na jitihada walizozifanya kutuletea hii miradi. Vile vile ninashukuru kabisa kwa kazi njema wanaoifanya. Kwa mfano kama hili tengi la maji ni mradi ambao ni muhimu sana katika kata yetu ya Itawa. Tunashukuru kwa kazi wanaoifanya. Vile vile ninashukuru kwa sababu akina mama wengi tunapowahudumia walikuwa wanapata shida sana kwenda kwenye kituo cha afya, kwa maana ya kwamba zahanati yetu ya Iwowo. Kwa hiyo usafiri ulikuwa unapata shida. Vile vile ninashukuru kwa sababu hata watoto wetu wanaosoma sekondari ya Mpesu walikuwa wanapata shida kwa ajili ya kivuko, lakini saizi mambo yamekaa vizuri, na vile vile tumepata usafiri wa basi ambao linalala katika kijiji chetu cha Pashungu. Kwa hiyo kama mwananchi wa kijiji cha Pashungu ninashukuru sana kwa juhudi zote wanazozifanya viongozi wetu hawa wa serikali, kwa maana ya kwamba nikianza na Mheshimiwa Rais, alafu nafuata mbunge, ndo namalizia na mwenyeji ambaye ni ndugu diwani anayeitwa Elia. Hata pia nawashukuru viongozi wa kijiji, ile hamasa kufuata mara kwa mara kwenye ofisi ili kutuletea hii miradi na tunafanikiwa.
Kwa majina mimi naitwa Mwawa Mandras Mwaweza, ni katibu CCM kata yetu ya Itawa. Sisi tunashukuru na kwa kata yetu hata ya Itawa tulikuwa tumepungukiwa vitu vingi, hasa mradi huu wa daraja. Tunashukuru kwa sababu rais wetu, mbunge pamoja na madiwani wamefanya kazi ya ziada kutujengea madaraja mawili katika kata yetu ya Itawa. Vivuko hivi vilikuwa ni vya muhimu sana, tulikuwa tumekosa sana mawasiliano kutoka kata ya Isuto kuja kata ya Itawa na kwenda katika tarafa yetu ya Irembo. Tulikuwa tunapata shida sana. Ikifika wakati wa kiangazi mawasiliano yalikuwa hamna kwa ajili ya miundombinu wa barabara. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na madiwani kutuletea huu mradi wa madaraja mawili ambayo yamegharimu zaidi ya milioni 400 na kitu. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na pia tunashukuru kwa mradi wa maji ambao umetuletea katika kata yetu ya Itawa, ambao ni mradi unaitwa Pashungu Shigamba. Huu mradi wa maji ni mradi ambao ni mkubwa, tunashukuru. Wamejenga tenki hili limeshaisha, lakini tunashukuru process za mwisho kwamba wamalizie, wananchi tuanze kutumia maji.
Kwa majina naitwa Ronald Mwire Langa.
Tunaona ujenzi wa madaraja mawili tayari yameshakwisha kamilika, lakini wewe pengine unafahamu zaidi haya madaraja. Ni maneno gani hasa unaweza kuzungumza hasa kupitia haya madaraja?
Jambo la kwanza tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wetu mkuu ambaye ni Rais Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu ambaye ni Oran Njeza na mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye ni Elia Mwampamba. Tunashukuru sana kwa ujenzi ambao umeweza kufanyika katika kata yetu ya Itawa kutujengea madaraja haya mawili. Jambo la kwanza ni tunashukuru sana kusema asante kwa serikali hii iliyo madarakani.
Lakini kabla ya ujenzi huu wa madaraja, ni changamoto gani ambazo mlikuwa kutana nazo pamoja na
Changamoto ambazo kutana nazo ni kwa ajili ya usafiri, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuvuka kwenye mito. Ilikuwa inashindikana kuvuka kwenda kwenye huduma za kiwilaya. Manufaa ya ujenzi kwa ajili ya madaraja haya ni kwa ajili ya usafiri. Huduma za usafiri zinakuwa zinapatikana kwa urahisi, magari yanaingia kila sehemu na yanatupeleka mahali panapohusika, kama kwenda mjini tunafika kwa urahisi.